Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021 ndio siku ya mwisho ya maombolezo ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wote mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitangazia umma wa kutokea kifo kile siku ya tarehe 17 usiku wa saa 5:15 mpaka na nusu. Kufuatia tangazo lile kwa umma wa Tanzania na duniani kote, alitoa pia taratibu za maombolezo, na kwamba maombolezo yatakuwa siku 21 na bendera zote ndani ya nchi zitapepea siku 21 nusu mlingoti. Utekelezaji wa maombolezo ulianza tarehe 18, na ndio kwa sababu tunasema leo ndio siku ya mwisho ya maombolezo, pia hata kwa kupeperusha bendera nusu mlingoti. Baada ya tangazo lile, taratibu za kuaga na mazishi zilianza kuandaliwa na kamati ya mazishi ya kitaifa, na zoezi la kuaga au fursa ya Watanzania kuaga ilianza tarehe 20 na tarehe 21 jijini Dar es Salaam, lakini pia tarehe 22 tulikuwa hapa jijini Dodoma, tarehe 23 tulikuwa Zanzibar, na tarehe 24 tulikuwa jiji la Mwanza. Tarehe 25 ilikuwa ni fursa ya wanachato kuaga, na hatimaye tarehe 26 tulimuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele kule kijijini kwake Chato mkoani Geita. Wakati wote huu Watanzania walikuwa wametulia, wamehuzunika, na kwa kweli nchi ilikuwa kwenye kilio kikubwa. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, kwa miongozo yake mingi ambayo ilituongoza kamati ya mazishi kuratibu vizuri shughuli za mazishi mpaka kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele. Lakini maelekezo mbalimbali aliyoyatoa kwa Watanzania, kutoa nasaha kwa Watanzania, kuendelea kutusihi Watanzania kuwa watulivu hasa katika kipindi hiki cha siku 21 cha maombolezo. Kauli yake Mheshimiwa Rais ilisaidia sana Watanzania kuwa watulivu, na mimi nashukuru kuwa nimeona mwenyewe namna ambavyo Watanzania pamoja na majonzi waliokuwa nayo walikuwa watulivu. Tuliendeleza mshikamano, tuliendeleza umoja, lakini kila mmoja kwa dhehebu yake alitumia nafasi ile kumwombea aliyekuwa rais wetu, na hatimaye tumemlaza mahali pake. Ndugu waandishi wa habari, kuwaita leo hii, na mimi nimeona nitumie nafasi hii kuwashukuru sana makundi mbalimbali. Baada ya kuwa nimemshukuru Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake ambayo imesaidia sana nchi kuwa tulivu, lakini pia nishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushiriki wake wa serikali yake kwa ujumla wake, ambako makamu wa pili wa rais yeye akiwa mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazishi akiandamana na mawaziri, wajumbe wa baraza la wawakilishi na viongozi mbalimbali. Ushiriki wao kwa kweli uliweza kuimarisha maandalizi na utekelezaji wa shughuli zote zilizojitokeza katika kipindi cha kumpeleka kumlaza aliyekuwa rais wetu. Shukrani hizi pia zimwendee makamu wa pili wa rais ambaye pia na yeye ameshiriki katika kila kituo cha kuaga, akiwa pia kama mwenyekiti mwenza, kwa kuongoza Watanzania kwenda kuaga, lakini pia kutoa maneno ya pole na miongozo mbalimbali Naye ni Mheshimiwa Suleiman Abdullah ambaye pia ni makamu wa pili wa rais ambaye tulikuwa naye kwenye safari nzima hiyo. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru kamati yenyewe ya mazishi ambayo mbali ya mimi na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa wenye viti, lakini pia tulikuwa na mawaziri wetu wa nchi kwenye ofisi zetu, ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya makamu wa rais wa pili kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndio ambao hasa walishirikiana na mawaziri wote katika kuratibu mwenendo mzima wa taratibu za kuaga, lakini pia hata kwenye mazishi. Niwashukuru pia kulikuwa na makatibu wakuu viongozi ambao pia walikuwepo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mawaziri ndio waliunda kamati wa pande zote mbili, makatibu wakuu wa pande zote mbili. Tulikuwa pia na makundi ya waheshimiwa wabunge kwa uwakilishi na baraza la wawakilishi kutoka Zanzibar kwa uwakilishi, ambao pia waliunda kamati ya kuratibu shughuli zote za mazishi na hatimaye tukafanikiwa. Lakini pia niwashukuru sana wakuu wa mikoa kwenye mikoa yote ambako tumepita, Dar es Salaam, Dodoma, mjini Magharibi, lakini pia Mwanza na mkoa wa Geita pamoja na sekretarieti zao, ambako pia waliunda kamati ndogo za mazishi ambazo zilikuwa zinaratibu zoezi la kuaga. Wamefanya kazi mzuri, wametoa miongozo vizuri kwa wananchi kwenye maeneo hayo, na Watanzania wote tumeshuhudia utaratibu mzuri kabisa ulitumika kwa kila mmoja kupata fursa kumwaga aliyekuwa kiongozi wetu wakati tulipokuwa kwenye mikoa hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana wakuu wa mikoa kwa uratibu huo. Lakini pia nishukuru makundi mbalimbali, bila kusahau viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ambao ndio walikuwa na msiba, sababu marehemu alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshuhudia kamati kuu, wajumbe wake, wajumbe wa halmashauri kuu wakishiriki maeneo yote kuhakikisha kwamba uratibu ule unaenda vizuri na wananchi wanapata fursa ya kuaga na wao wenyewe kushiriki kwenye shughuli zote za kuaga, lakini pia kuzika. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru Chama cha Mapinduzi na hasa viongozi wa halmashauri kuu, kamati kuu, kwa namna ambavyo wameshiriki kwenye maandalizi yote haya mpaka mwishoni, bila kusahau wanafamilia wenyewe. Kwa kweli tumshukuru sana Mama Janet Magufuli, watoto wake, familia ya marehemu kwa ukaribu, marafiki kwa namna ambavyo waliwaonyesha Watanzania kutulia kwao, mbali ya kwamba walipata msiba mzito kwenye familia, lakini walitangulia kutuonyesha utulivu, na sisi pia tukaungana nao kwa utulivu huo mpaka siku tumeweza kumlaza mahali pake pa milele. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kwa hakika vimeshiriki kikamilifu katika kuratibu shughuli zote na kuleta utulivu maeneo yote, amani kwenye maeneo yale ya shamiri. Hata tulipokuwa na zoezi la kupita mitaani, walisaidia sana kuwapanga wananchi vizuri, kuona kwamba kujitokezi watu ambao wamefikwa na huzuni ya hali ya juu kwenda kugusa magari na vinginevyo, na taratibu wote ulienda vizuri chini ya uratibu wao. Hakika vyombo vya ulinzi wa usalama vimeshiriki sana, na ninapozungumza vyombo vya ulinzi wa usalama tulikuwa na majeshi yote, lakini pia tulikuwa na majeshi ya akiba kama vile mgambo, nao wameshiriki sana kwenye hili. Lakini tuna vikundi maalum vya ulinzi na usalama, scouts, nao walishiriki vizuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru scout, kuwashukuru pia jeshi la mgambo wakiwa sehemu ya vikosi vya ulinzi. Lakini pia tulikuwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, na wao pia walishiriki sana katika kuhakikisha kwamba wanapanga watu maeneo maalum. Maeneo yote tuliyopita kulikuwa na makundi hayo ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wakiratibu shughuli hizi, na hatimaye tukafanikiwa kwenda vizuri zaidi. Na maeneo yote tuliyopita tumeshuhudia wananchi jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi na walikuwa watulivu, mbali ya majonzi waliokuwa nayo, lakini bado waliweza kufuata utaratibu.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote kabisa kabisa kwa namna ambavyo walijitokeza kwa wingi jijini Dar es Salaam na vituo vyote mpaka Chato, lakini mikoa yote mpaka vijijini, watu walikaa kwenye vyombo vya habari, kwenye television, redio, wakisikiliza, wakiona mwenendo wa zoezi la kuaga na hatimaye mazishi. Kwa hiyo wananchi wameshiriki kwa kiasi kikubwa, na mimi kwa niaba ya kamati ya mazishi ya kitaifa tunawashukuru sana wananchi, lakini hasa utulivu. Hatukupata tatizo mahali popote, na kama ilijitokeza basi ni yale ambayo yalijitokeza katika harakati za kwenda, kila mmoja kuwa na hamu ya kwenda kushiriki. Kwa hiyo shukrani hizi ziwafikie wananchi wote, na mimi napowashukuru hawa wananchi siwezi kuwasahau wanahabari. Umuhimu wa vyombo vya habari tumeanza kuendelea kuuona, tumeendelea kuuona kwa sababu ushiriki wenu katika kutoa taarifa umewezesha kila Mtanzania kujua kila hatua iliyokuwa imepangwa, lakini namna ilivyotekelezwa. Kuanzia siku Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitangazia umma juu ya msiba huu, lakini na matukio yote kadiri ambavyo kamati imekuwa ikiratibu, vyombo vya habari tumekuwa pamoja, na kwa kweli hata wito wa kutulia, utulivu wao kutokana na taarifa ambazo nyie wanahabari mmeutoa. Na mimi nataka niwahakikishie, si tu kamati ile mazishi, lakini bado serikali inatambua mchango wenu, tunaheshimu kazi zenu na kazi kubwa mnayoifanya katika mazingira yote mnayofanya. Tutaendelea kuwa na nyinyi kuhakikisha kwamba kazi zenu za kupata taarifa kupitia maeneo yetu na kuhakikisha kwamba tunawafikishia wananchi kwa namna mbalimbali, iwe ni magazeti, online TV, TV za kawaida na njia yote ile, basi wananchi waweze kupata taarifa ya mwenendo wa matukio yetu hapa nchini. Kwa serikali itaendelea kuwatumia, na kwa kweli niseme uwepo wenu hasa kipindi hiki na kila mmoja kujihusisha na utoaji habari umeendelea kutoa tija sana, na sisi tutaendelea kuwaenzi kwa maana ya kuwa karibu na nyie na kuhakikisha kwamba utoaji habari unaendelea kuwa na. Kwa hiyo niliona leo nitumie nafasi hii ikiwa ni siku ya mwisho ya maombolezo, na kwamba kuanzia kesho kwa Tanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu alivyotutaka tuendelee kushikamana, kushirikiana, kuwa wamoja, kuwa watulivu, lakini tuendelee kufanya kazi. Kuanzia kesho tunaendelea na kazi kama kawaida. Nzuri zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais katika mikutano yake mingi amekuwa akionyesha mwelekeo wa serikali anayoiongoza yeye akiwa rais wa sita hapa Tanzania. Hata juzi wakati wanaapisha viongozi mbalimbali jana, ameonyesha mwelekeo wa shughuli za serikali. Mwelekeo ule tutausimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma, na kama ambavyo tulipata nafasi na sisi wasaidizi kutoa msisitizo, tuliwataka pia kila mwenye jukumu ndani ya serikali anawajibika kuwapokea Watanzania, kuwasikiliza Watanzania kwenye ofisi zao, lakini pia kuwahudumia. Hata kama Mtanzania huyo anachokihitaji hakiko kwenye ofisi yako, ni jukumu lako wewe kumwelekeza atapata wapi huduma hiyo. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo watendaji huku chini, kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya usimamizi wa shughuli za ilani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais tunazifikia katika kipindi kilichokubalika. Hii ikiwemo na miradi mbalimbali ambayo imeratibiwa, imeanza kutekelezwa, yote itakamilika. Ile ambayo imepangwa kuanza itaanza, hata kama ilikuwa inataka kutangazwa kwa zabuni, tulikuwa tulisimama kwa sababu ya msiba, lakini sasa taratibu za kutangaza zinaendelea. Maana yake nini? Maana yake kwamba miradi yote iliyopangwa kutekelezwa itatekelezwa. Muhimu tuendelee kushikamana, tuendelee kwa watulivu pale ambako mambo yanapangwa kwa ajili ya utekelezaji. Tutawapa taarifa kila hatua, na vyombo vya habari tunavyo, vitasaidia kutoa taarifa.
Leo hii tunaingia kwenye bunge kwenda kupanga utaratibu wa utekelezaji wa miradi na shughuli nyingine kuanzia Julai 1. Katika kipindi hiki naamini vyombo vya habari mtakuwa hapa ili wasaidie kupata taarifa za wizara mbalimbali na mipango yao, na nyie sasa mtawaambia wananchi na wananchi wajue hatima ya nchi yao, hatima ya shughuli zetu za serikali kwao katika utoaji huduma. Hayo ndio malengo ambayo nimeona leo nitumie nafasi hii kuzungumza nanyi wanahabari, kuzungumza na Watanzania ili sasa Watanzania tuendelee na shughuli zetu za kila siku. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwatakie kazi njema